Na mtazamaji, kwingineko, kufuatia ghadhabu ya umma kuhusu mchango wa Rais William Ruto wa shilingi milioni 20 kwa kanisa la Jesus Winner Ministries, baadhi ya makasisi chini ya jukwaa la wachungaji wa jimbo la Nairobi wamejitokeza kumtetea rais na kuwataka wakosoaji wake wakome kukosoa ukarimu wake. Wachungaji hao wakiongozwa na Kasisi John Mwangi walifanya mkutano na wanahabari ambapo walisisitiza kwamba mchango wa rais haufai kuingizwa siasa. Apostle ama mchungaji Mwangi pia alizungumzia mipango ya kundi la vijana kuvamia kanisa hilo siku ya Jumapili, akiwataka kusitisha mpango huo.
Hiyo nafasi umetupatia.
We support the president initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible says that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable.
Asanti kwa rais pia, kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote, na huyo huyo ndiye aliyemuombea, na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shilo kusema asanti. Tena kurudi Shilo ni shida.
Fellow children, our Gen Zs, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that has been opened to the Gen Zs. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life. It is an open opportunity. It is not being classified that is only the people that go to that church are going to get that opportunity. The doors are open to every youth of Kenya.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amemuomba kiongozi wa ODM Raila Odinga wakati anapoendeleza mchakato